Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameamua kumaliza mgogoro wa nyumba iliyopo Kariakoo kwa kumpa haki aliyenunua nyumba hiyo, akisema alinunua kihalali. Hapo awali Chalamila aliunda kamati maalum ya kuchunguza mgogoro huo ambao unahusisha bibi kikongwe kabisa na mnunuzi huyo ambaye leo hii amepewa haki ya umiliki wa nyumba hiyo.
Sasa kamati hii na hili jalada nililolishika haina mashaka na taarifa yake, na kwa sababu hakuna mashaka na taarifa yake, kwanza tumejiridhisha kwamba nyumba hii ni kweli ni nyumba ya urithi, na kama ni nyumba ya urithi, taratibu zote za usimamizi wa mirathi ziko wazi. Tumejiridhisha tena kwamba mlalamikaji ambaye ametaja zaidi ya mara tano jina la Mheshimiwa Rais ambaye ni Bi Malaya, tumejiridhisha pia kwamba nyumba hii sio ya kwake. Sasa na kwa mantiki hiyo, nitaka nieleze kidogo kwa nini hawakwenda kuchukua pesa. Ilikuwa ni hivi, naomba mnielewe vizuri. Baada ya familia hii kurumbana kwamba kuna watu wanachukua kodi na hawawapi wenzao, wale wachache ambao walikataa nyumba hii isiuzwe ndio waliogoma kwenda kuchukua ule mgao ili wao waendelee kuchukua kodi kwenye maduka haya. Na kwa mantikio, pesa ambayo walikuwa wanaipata hapa, tumejiridhisha kwamba ilikuwa haigawanywi kwenye zile familia zingine zote. Na kwa sababu tumejiridhisha jambo hilo, walikuwa ni wajanja, kwa sababu kodi ambayo walikuwa wanaichukua walijua wakichelewesha mgogoro wataipata pengine nyingi zaidi kuliko hata ile ambayo walipaswa kugawiana mmoja mmoja. Na kwa mantiki hiyo, kwa sababu imeshathibitika kwamba nyumba hii ni ya mirathi, na kwa sababu tumejithibitishia kwamba mashauri ya mahakama ndiyo yaliyoamua, na kwa sababu tumejithibitishia kwamba transaction zote pale ardhi zilizofanywa kutoka kuhamisha umiliki kwenda kwa aliyenunua, tumejiridhisha kwa bila mashaka. Mimi mkuu wa mkoa hapa nimekuja kufafanua na kusimamia kwamba leo tarehe ngapi? Leo tarehe 17 ya mwezi wa pili 2026, mimi mkuu wa mkoa nikiwa na mkuu wa wilaya wa Ilala, mkurugenzi wa Ilala, wanasheria na wananchi, tumejiridhisha kwamba Bi Malaya hana haki hapa peke yake. Na kama tumejiridhisha hivyo, kwa sababu pia sio nyumba yake na kwa sababu migao imeshafanyika, tunafanya maamuzi yafuatayo. La kwanza, Bi Malaya na umri wake, tena watu mnisamee sana, hili neno tunalitamka Bi Malaya kama vile mkuu wa mkoa anatukana mama. Hapana, Bi Malaya ndio jina lake. Tumejiridhisha kwamba watoto na wajukuu wa Bi Malaya ndio ambao wamepiga hii danadana kwa muda mrefu kwa faida yao, hakuna faida mtu mwingine. Na anatumia uwanja huu wa hapa Kariakoo kuonya sana tabia hii ambayo mwisho wa siku mnakuja kumuingiza kwenye hatia huyu bibi wa miaka mingi kwa sababu ya ulafi na uroho wa mali za urithi. Unapokuwa umerithi mali, we kama msimamizi, haimaanishi ile mali ndiyo ya kwako. Mpo wengi, msikilizane, mgawane, mkiona inashindikana. Ndio maana mahakama imeuza. Sasa mkiwa mnaletana ubishi, wakati we mwenyewe una uhakika kwamba hukuijenga wewe nyumba hiyo, unakuwa ni ukorofi wa hadharani. Nyumba hii imejengwa na mzee Mtambo miaka hiyo, hawa watoto wote wamepata migao yao, na bahati mbaya watoto waliofariki wajukuu wamepata hiyo migao. Na hapa tuliuliza hapa mara mbili mbili, na kwa mantiki hiyo sasa, kwa kuwa sitamani migogoro na kwa kuwa sitamani uongo, yule aliyenunua yuko wapi? Sogea. Hati unayo? Hati unayo.
Vizuri kabisa. Hati alionayo huyu mmejiridhisha nayo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mtu wa ardhi yuko wapi? Njoo hapa mtu wa ardhi. Shika mic mtu wa ardhi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya taratibu zote kufanyika za mauzo ya nyumba kwa njia ya mnada, ndugu Salim Saleh Salim alifanya taratibu za kumilikishwa kwa njia ya transmission by operation of law.
Salehe Salim Seleman.
Salim Seleman Salim
Selemani alifanya taratibu za kumilikishwa kwa njia ya operation by operation of law, transmission by operation of law, ambapo alipatiwa hati.
Kwa hiyo hakuna mashaka na masuala ya hati.
Ndiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa mantiki hiyo, tunapozungumza muda huu, nyumba hii ni mali ya nani?
Kwa mujibu wa taarifa za usajili wa hati, ni mali ya mnunuzi ndugu Salim Saleh Salim.
Ni mali ya mnunuzi tangu lini?
Tangu alipopata hati sina hakika na mwaka Mheshimiwa.
Mwaka gani?
2011.
Hati siko hapo, si nyaraka mnazo nyinyi, documents si mnazo?
Ndio mkuu.
Go through it.
Tuliweka.
Hati.
Nenda kwenye kiambatisho cha hati. Nafahamu pia eneo hili watu wengi wanamzonga bibi bwana, sisi tulipe bilioni 30, tulipe bilioni ngapi? Sasa sheria ikishaamua basi inakuwa imemalizika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hati hii ilipata usajili wake mwaka 2011 tarehe 2 mwezi wa 6.
Tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2011. Haya, sasa bwana mnunuzi, anza kupafanyia kazi hapa. Sawa sawa? Anza kupafanyia kazi. Na haya, kwa hiyo sitaki tena migogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana kwa kazi nzuri. Kwa hiyo wewe bwana uliyenunua nyumba, anza kuifanyia kazi. OCD yuko wapi wa eneo hili? OCD, sitaki kusikia migogoro tena. Huyu bwana aanze kufanyia kazi.